Huru unakuchanganya.
Hey, jamani. Haya, heri ya uhuru. Endelea mwenzangu, kocha nipumzike.
Haya bwana, muda ni huo huo, bado tupo hapa mpaka 3 kamili dakika 22 baada ya saa 2 kamili za asubuhi. Tuendelea kusherehekea maisha ya miaka 63.
Yeah.
Kale ka ujumbe kako wapi? Kale ka ujumbe, tukumbuke wananchi hapa. Wananchi na wenyewe wana mambo yao mengi sana.
Halo jamani.
Jamhuri. Jamani, haya bwana, endeleeni kutuandikia maoni yenu pia tunayaona vizuri sana. Naitwa Hussein, embu nipeni maana ya uhuru nielewe, maana kama uhuru mbona sisi raia hatuna uhuru?
Yeah. Uhuru.
Alafu bado mnasema uhuru, huu ni uhuru kitu gani?
Uko huru. Bana, unajua hata kutuma huo ujumbe hapo tayari ni uhuru.
Najiandika, anaitwa Hussein.
Umesikia ndugu yangu eh?
Asante Hussein kwa ujumbe wako.
Yaani kutuma huo ujumbe ni uhuru. Kushika hiyo simu yako na kuingiza chaji ni uhuru. Na uhuru ni kuwa huru tu.
Sawa. Naitwa Athmani Duni Kamanda, nilikuwa nauliza huyu umeme watoka Kenya kuja Tanzania au Tanzania kwenda Kenya, maana sisi wenyewe umeme kwetu ni kero.
Nani wewe?
Zungumzia kwenye kibiashara. Unajua kwenye kibiashara pale kuna story ya Tanzania na Kenya kushirikiana kwenye umeme.
Ule umeme, sikia yule katibu mkuu
Tanzania na Kenya ndio.
Mramba.
Na hiyo wamesema italenga kwenye kusaidia sasa ikitokea hitilafu kama hizo, mna uhakika kupata msaada kutoka Kenya na Kenya ikipata hitilafu na kutoka Tanzania pia. Kwa hiyo ni kama kusaidiana masuala ya umeme.
Masuala ya umeme. Haina shida.
Nisome kama Kennedy Sospita kutoka Singida, kwa kupeleka Aya, sawa. Umeunganisha maneno jamani, mpaka isomeki. Mimi maoni yangu tusianze kuuza umeme mpaka vijijini na vitongoji vyetu tupate umeme wa uhakika. Bei Waziri Mgaza Matembo. Ndio maana amesema hiyo process itaanza baada ya kuwasha ule mtambo mwingine wa megawati 400 ambao utafanya tu na umeme wa ziada wa kuweza kuwagaia wenzetu. Festo Rafael Silayo wa Useri Rombo, mimi naipongeza serikali kwa kuuza umeme nje, ila tupunguziwe bei ya umeme na gesi ili tufurahie matunda ya nchi yetu. By Festo Silayo, Baba Daudi ameandika pia ujumbe wake. Sawa eh? Haya, magazeti na yenyewe yamesema kuhusu uhuru.
Tukumbushe kwanza ku taarifa njema za Namthamini, afu tutapita kidogo kwenye magazeti kutazama.
Sawa.
Sasa bana, mnatakiwa jamani, tunawaomba ndugu zetu makampuni ya kiserikali yasiyo ya kiserikali kuendelea kuunga mkono kampeni ya Namthamini.
Na mtu mmoja mmoja pia.
Nasimama na mtu mmoja mmoja. Kwa jamaa mmoja bwana hapa alileta boksi moja. Ndio hivyo. Fresh kabisa kabisa.
Tunasisitiza, yani chochote ulichonacho kinachoweza kumsaidia mtoto wa kike kilete hapa. Chochote, yani hata kama una box moja, kuna mtu atakayefaidika nalo huko linakokwenda. Kwa hiyo kila mtu ajisikie huru kuleta.
Sawa sawa bwana. Wanakwambia chochote bila chochote upati chochote. Sasa cha kufanya bana, sisi hapa EATV kwa kushirikiana na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA tunaendelea bwana kukuomba uhakikishe mtoto wa kike anapata hedhi salama, lakini katika mazingira yenye miundombinu ya vyoo vyenye usiri, maji safi na salama, kwa maana kwamba vifaa salama vya kujisitiri, taulo za kike na utupaji salama wa vifaa vya hedhi vilivyotumika.
Ndio. Ndio.
Karibu sana. Unaweza ukachangia kupitia M-Pesa namba 5999900, jina ni East Africa Television, ama Airtel Money ni 0787 633 313. Unaweza ukaleta mchango wako wa taulo za kike hapa hapa tulipo. Hapa napozungumza nawe hapa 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 tulipo bana.
Nipo chini hapa.
EATV na mthamini nasimama naye. Vile vile Exaudi, tuendelee kuwakumbusha jamani, tunaendelea kufanya uchambuzi wa magazeti tukiwa naye msikilizaji wetu.
Nasimama naye ndio. Bana.
Unachotakiwa kukifanya ni kitu kirahisi sana. Ingia katika mitandao yetu ya kijamii, nenda pale kwa Kisa Daniel, ingia Instagram, andika Kisa Daniel, alafu nenda inbox kwake, mwambie bwana Kisa nataka nije kufanya afu acha namba yako.
Mwandikia hapa na mimi nataka kuja hapo chambua magazeti na nyie hapo, namba yangu hii hapa.
Kisa atakupigia simu. Pale Facebook Kisa yupo active sana, ila miujiza ya Mungu anaweza akayuko active, mwandikie ujumbe mfupi pale Facebook ataona. Lakini ukienda kwa Exaudi Mtei, tafuta msaka habari.
Wewe mfuate Instagram.
Saudi Msakaba, nenda pale.
Nenda Exaudi msaka nani wewe?
Usizunguke sana. Fuate Instagram pale.
Haya.
Msakabali mfuate pale Instagram, anajibu.
Msakabari nenda Instagram mwandikie.
Instagram ndo anapoishi, kama ulikuwa unajiuliza anaishi wapi.
Anaishi Instagram. Ukishafika pale mwambie Exaudi na mimi hata nje nichambue magazeti. Hii inazungumzia watu ambao tunawatafuta kwa ajili ya kesho.
Goba anakaa kwa muda tu.
Goba huwa anaenda kufika kwa ajili ya mambo mbalimbali, lakini kuishi mimi mwenyewe kila saa unajua mshikaji wako unampata wapi?
Anaishi Instagram.
Instagram.
Sasa kuhusu mimi naomba kisa nizungumzie
Wale watu ambao
Sasa kuhusu Samson sasa.
sasa yeye maisha yake ni Facebook.
Nataka kujua serikali ya mtaa si wapi? Facebook. Kuna miundombinu si wapi? Facebook.
Facebook.
Facebook ipo.
Kwa hiyo jamani, njoo pale Facebook, andika Samson Charles, alafu utaona pale nimevaa miwani.
Mvaa miwani lazima hiyo.
Niende sehemu fulani hivi kwa mbali na niende sehemu ya kujitegemea, sina mashindano na mtu yoyote.
Ni wewe binafsi.
Ukifika pale Messenger, ni mimi binafsi. Niandikie ujumbe wako mfupi maandishi na mkoa uliopo, lakini weka namba yako ya simu. Sema hakikisha na miwani.
Hakikisha ana miwani.
Samson Charles naona wako wengi wengi kidogo. Kwa baada ya hapo nitakutafuta, nitakupigia simu, alafu tutakuja kuchambua magazeti hiyo kesho na kuendelea. Ama Instagram vile vile niko active, andika pale Samson Charles.
Sawa sawa.
Kule pia nimevaa miwani kwenye picha. Alafu niandikie bwana mimi nataka nichambue magazeti, lakini pia vile uwe na ujuzi wa kuzungumza. Usije studio ukaanza kushangaa AC. Kumbe Exaudi anakaaga hapa. No. Ndivyo hivyo bwana. Sawa sawa.
Sawa bana. Siri ya uhuru wa Tanganyika ipo kwenye Mwananchi, imeandikwa pia, magazeti mengi yameandika kuhusu uhuru, na hapa wameweka siri yake. Anasema wakati Tanzania bara ikiadhimisha miaka 63 ya uhuru, ni wazi kuwa uwezo wa kujenga hoja wa Mwalimu Nyerere ulikuwa kiini cha kufanikisha uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza Disemba 9, 61 hiyo. Anasema siri miongoni mwa siri ni uwezo wa Mwalimu Nyerere wa kujenga hoja.
Siri ya nini?
Sasa akinukuliwa Mwalimu Nyerere hapa anasema sisi tunataka uhuru wa Tanganyika, mkitupatia tutauwasha mwenge wa uhuru na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro, umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete tumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo mahali palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau. Mwalimu Nyerere huyo wakati akiutaka uhuru wa Tanganyika. Sikia kisa eh? Ameweka picha hapa Mwananchi ya Mwalimu Nyerere ikiwa na ile bango la Complete Independence 1961.
Nimejifunza.
So ukiangalia picha nyuma kuna sura za watu kama namuona babu yangu hivi kwa mbali.
Yes.
Unaweza ukatambua watu hapa ukiangalia hizi sura za, unaweza kumuona babu yake Gwatalile.
Nipe hapa. Wenzangu. Acha kuhubiri Injili.
Umuoni.
Tafuta picha za wachungaji utamkuta.
Haya bwana, hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Kaisome vizuri sana, ameandika mambo mengi ambayo yalikuwa kama chachu ya kuchochea uhuru wenyewe. Lakini pia magazeti mengine nayo ameandika kuhusiana na uhuru. Nimeona pia Habari Leo ameandika Tanzania yaadhimisha uhuru na uchumi imara. Unaweza ukasoma pia kwenye Habari Leo.
Uchumi ni imara.
Wameweka hapo. Lakini pia
Hivi huu ndio uhuru wa kwanza tukiwa tuna treni ya umeme. Yaani mwaka huu sio uhuru wa kwanza, yani 80.
SGR au umewaza
Yaani mmeelewa lakini.
maadhimisho ya kwanza ya uhuru.
Kikubwa mmenielewa. Yaani ndio maadhimisho ya kwanza tukiwa
Sasa uhuru wenyewe, gazeti la Uhuru, gazeti la siku ya leo, sababu uhuru afu leo ni uhuru.
Ndo wenye uhuru wao.
Hao ndio wenye uhuru wao. Wanasema miaka 63 ya uhuru, wanasiasa wasomi wajivunia mafanikio, wasema maendeleo makubwa yaliyopatikana katika sekta ya elimu, afya na nishati siyo kubeza hata kidogo. Pia waeleza hali ya amani, mshikamano na utulivu imechangia kuwepo mabadiliko katika nchi. Wamenukuu watu kadhaa hapa, na mwanzo tulikwambia kuhusu mzee wa Sira Steven, huyo anasema tulipopata uhuru Disemba 9, 61, wananchi tulikuwa milioni 8. Walikuwa wanajua kusoma na kuandika ni asilimia 15 pekee, tofauti na hivi sasa tunazungumzia wingi wa wahitimu wa vyuo vikuu nchini. Hapo tumepambana na ujinga. Hiyo ni moja. Kwa hiyo ujinga kwenye hii miaka 63 tumepambana nao kweli kweli. Lakini kusoma kwa hizi namba alizozitaja.
Hivi ni kweli eh? Hapo unanukuu.
Mimi namnukuu hapa.
Alafu mimi nakuuliza wewe ni kweli?
Hapa ni Wasira sasa. Tukauliza.
Safi. Yaani hapo asila, alafu nawe nakwambia ni kwa tafsiri yako. Si yani si
Wingi wa wasomi ni wazi kwamba tumepambana na ujinga. Wingi wa shule, wingi wa vyuo.
Unajua mara nyingi mimi huwa nikisikia hivyo huwa najiuliza swala moja. Kwani haya mambo yasingetokea?
Isingetokea ingekuwaje?
Yasingetokea. Yani
Yani
Nikumbusha mwandishi mwenzangu mmoja alijibiwa na mzee Makamba. Makamba si aliwaza nini Mungu wangu?
Alimwambia alimuuliza nini kuhusu maendeleo, akamwambia umesoma chuo cha babako.
Yani iko hivi.
Ni Samu anaona kama ni automatic ingetokea tu.
Yani
Matokeo ange automate, nani angefanya automatic?
Ukisema kwamba tulikuwa watu milioni 8, sasa hivi tuko milioni 60. Kwani isingetokea yani?
Hujui kuna mataifa yana struggle na population ya watu. Usikii hizo habari?
Mataifa ya wapi?
Korea Kusini, idadi ya watu
Okay.
Wanafikiria kuongeza watu.
wana struggle idadi ya watu kuongezeka.
Kwa hiyo sisi sawa.
Hujasikia mataifa ambayo sasa hivi, juzi nimesikia ripoti ya ukizaa watoto kuanzia 4 unakuwa unalipwa kodi, ulipi kodi.
Sawa, kuna mataifa unalipwa. Sawa. Swali kisa. Kwa hiyo mataifa sisi tumewazidi kiuchumi.
Uchumi ni namba.
Tumewazidi nini?
Uchumi ni namba.
Sisi ni hayo mataifa ni mataifa yanayoendelea ama yaliyoendelea?
Kuna
Yaliyoendelea.
Basi. Nimemaliza maswali yangu Mheshimiwa Hakimu. Unaweza ukaendelea.
Haja na concern, yani yanataka kusema nini?
Na basi. Mimi nimeuliza tu. Kwani
Kwa mfano kuongezeka kwa vyuo labda na shule, unataka kusema ni automatic ingetokea tu.
Vimejijenga. Tuliamka mtaa wa Sinza shule.
Yani kinachotokea labda mimi nisikilize.
Hutaki kumpa mtu sifa.